Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Mgendi Masunya, ambaye kwa sasa nafasi yangu ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Iringa ambayo iko mkoani Iringa. Kwa mara nyingine tena niwaombe ndugu zangu Wananyamagana kwamba nimeonyesha nia ya kuwania kiti cha ubunge jimbo la Nyamagana na narudi tena kwa awamu hii ambayo itakuwa ni awamu ya tatu. Nitumie nafasi hii kuambia kwamba nimekuja kwa nia ya dhati ya kuwaomba wanipe ridhaa tena ya kuwawakilisha nikiwa mgombea wa nafasi hiyo ya ubunge jimbo la Nyamagana. Naamini kwamba kwa nafasi ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais ya kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ya wilaya ya Iringa imetosha kunipa uzoefu, lakini uzoefu huo pia ninaomba sasa niutumie pia kuwatumikia Wananyamagana. Lakini cha msingi waelewe wazi kwamba nafasi ya ubunge inahitaji mtu aliye karibu na wananchi, awe tayari kuwa karibu na wananchi, kuyabeba matatizo yao, lakini kuyabeba matatizo yao pia ni kuwarudishia tena mrejesho. Lakini kubwa kwenye kuyabeba matatizo yao ni swala la mahusiano ya karibu, kuyatambua matatizo yao, changamoto zao, kuzibeba na hatimaye kuwarejeshea yakiwa na majawabu. Lakini ni kwa nini ninawania hii nafasi? Moja ni kwamba matatizo au changamoto za Wananyamagana nazifahamu, lakini nina vipaumbele vyangu ambavyo nafikiri nikipewa nafasi hii au ridhaa ya kuwaongoza. Moja ni swala la barabara. La pili ni swala la changamoto ya ukosefu wa maji. Nikiwa mtumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Mwanza, tulibuni tukaomba miradi ya maji ambayo pia ilikuwa inasimamiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ililenga kuhakikisha ifikapo 2020 na kuendelea kuwa na mitambo mipya ambayo itasimikwa kwenye maeneo mbalimbali. Mitambo hiyo mipya ilikuwa ni kutafuta chanzo kipya cha maji na kuweka matenki mengine ambayo yangeweza kusukuma maji na kuhakikisha jimbo zima linakuwa na maji. Na chanzo kipya tulikipendekeza angalau kiwe kwenye maeneo ya Gereza Kuu Butimba kule Ziwani. Lakini kwa muda mrefu sasa naona kuna kuchelewa kidogo kwa huo mradi, pamoja na kwamba kuna matenki yameshaanza kujengwa. Kwa hiyo nikipewa nafasi hii, kwa sababu niliuanzisha huu mradi na maandiko yake niliyafanya mimi pamoja na wenzangu, kwa maana ya kuwashawishi wale wenzetu wa Ulaya wakakubali. Kwa hiyo kurudi kwangu maana yake naenda kusimamia kitu ambacho nakielewa na kwenda kuhoji ambacho nakielewa, lakini pia ni kurejesha mrejesho ambao una matokeo chanya kwa wananchi. Sio hilo tu, tunataka tuone namna gani huduma za afya zinaboreka, shule zetu zinakuwa na madarasa ya kutosha na vifaa kwa maana ya samani, lakini pia tunataka tuone ni kwa namna gani tunakuwa karibu na wananchi. Kwa miaka mingi sasa jimbo lile limeendelea kuonekana kama halina viongozi wa kutosha. Kwa hiyo nafikiria nikipewa nafasi hiyo Kwa sababu ya uzoefu nilionao kwenye ukurugenzi, pia nitakuwa ni sehemu ya madiwani. Na nikiwa ni sehemu ya madiwani, maana yake nakwenda kusimamia vema jiji la Mwanza kwa maana ya mapato yake na maendeleo yake. Lakini pia nitakuwa ni chachu ya kutatua kero za wananchi wa jimbo hilo. Lakini kuna hili jingine la kuimarisha matawi na halmashauri yenyewe au wilaya nzima, kwa maana kuna matawi ya chama. Ili ufanye vizuri, pia kuna haja ya kuimarisha mfumo mzima wa mawasiliano ya chama, ngazi ya wilaya kwenda mkoa, wilaya kwenda kwenye kata na kata kwenda kwenye matawi. Tunaimarisha nini? Kuna haja ya kuwapa vyombo vya usafiri, hususan wale ambao pia ukiangalia kwenye kata kuna jumuiya na kuna mtendaji wao ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi kama katibu wa wilaya na kata. Sasa wale wanahitaji kuwezeshwa ili wawafikie matawi. Kwa hiyo kipaumbele changu ni kuhakikisha ikiwezekana kila kata kuwa na pikipiki, sio moja, mbili. Moja ni ya katibu wa chama wa wilaya, nyingine ni ya kusaidia jumuiya zile. Kuna umoja wa vijana UWT. Lakini kule chini tutaona namna sahihi ya kuwasaidia, ikiwemo kujenga ofisi za matawi ili waweze kukaa, kujadiliana na kusimamia mambo ya msingi. Kwa hiyo ukiangalia swala la barabara, swala la maji, swala la huduma za afya, mashule na kadhalika, na kwenda kuyasimamia.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.